Yes bana, mambo vipi, inakuwaje? Karibu kwenye Recap na Mando. Leo ni siku ya Jumatatu nzuri kabisa, tupo kwa ajili ya kupiga stori nyingi nyingi sana za kiburudani. By the way, mimi naitwa Elmando Pablo Escobar, nyuma ya kamera ni Samir. Tuna stori nyingi sana, of course. Tulizungumza kwamba siku ya Ijumaa Rayvanny alikuwa na show Albania, ambapo alikuwa na msanii kutoka nchini Albania anaitwa Noize OTR. Of course, jambo ambalo lilifanyika nchini Albania lilikuwa ni jambo ambalo linatufundisha vitu vingi sana tukiwa kama wadau, tukiwa kama mashabiki wa muziki, lakini pia tukiwa kama Watanzania. Jambo ambalo limeweka alama kwenye muziki wa Rayvanny, jambo ambalo limeweka alama kwenye muziki wa Tanzania. Baada ya ile show ya Albania, wasanii wengi walimpongeza sana Rayvanny, ikiwemo Diamond, akiwemo Harmonize na wadau mbalimbali akiwemo Mwijaku. Watu wengi sana kupita kwenye page ya Rayvanny wamempongeza sana Rayvanny. Lakini baadaye Rayvanny alikuja akaposti kitu. Rayvanny aliandika, kuna muda acheni kuona Watanzania East Africans tumeumbiwa kuimbia viti tu au kuimba sebuleni ba kama mlivyozoea kutucheka, ili ndio mmefurahi na ndio huwa mna publish sana. No, msikariri. Hata mnaowasifia kila siku wanakuaga na watu wengi tu siku ya hizo show wanazofanya, ndio huwa wanafanya zao wenyewe, ila nyingi sana wanaalikwa na mnaziposti na kusifia kila siku. Mnauliza Bongo mnafeli wapi? Sikatai kuandaa show ni sawa, but wasanii show zetu ni lazima tualikwe, yani watu watuite sisi tukaimbe kama festival Wasafi Festival, Mziki Mnene, Sauti za Busara, Yanga Day, Simba Day, show za vyama vya siasa au event yoyote ile lazima uitwe. Sasa shida ipo wapi? Sema sio kila show utaenda tu, ukihitajika utaitwa. Chuki hazijengi. Let's push mziki. Kiukweli, moja ya comment ambayo niliona ya Mange alisema hii sio show ya Rayvanny, amealikwa na Rayvanny amekuja kuzungumza pale pale. Sio tu Mange, hata baada ya kuposti Bongo5 watu wengi walikuwa wanakuja chini pale. Kwani ya kwake si amealikwa? Ngoja niwaambie ni kitu. Even wasanii wakubwa kina Jay-Z, akina Drake, akina Diddy, akina nani, wote walianza kwa kualikwa. Huwezi kuonekana from vu bila kupewa nafasi na watu wakubwa. Even wasanii wadogo huwaga wanaanza, hata akina Diamond, akina Ally Kiba, akina nani, walianza kwanza kupewa nafasi kwenye matamasha kama Fiesta, unanielewa eh? Na matamasha mengine kwamba mwalikwe ili muonekane. Ndivyo mfumo wa mziki duniani. Hata kina Wizkid, akina Burna Boy, akina Davido ambao tunawasifia leo, wao pia walianza kwa kualikwa kwanza kwenye show za kina Chris Brown, kwa kina show za kina Drake, kwa kina show za kina nani, akina nani, akina nani. Baadaye watu wanaanza kuona yule msanii wa wapi ambaye aliperform kwenye show ya Burna Boy? Ah, yule ni msanii wa taifa fulani fulani. Mbona kaua hivi? Hebu tumuiteni. Ndiyo starting point ya msanii yoyote duniani. Rayvanny alichofanya, even kaalikwa kwenye show, kitendo cha kuwanyanyua wale watu, wa kuwapigisha makofi wale watu, wa kuwafanya wale watu waitikie tu unapowaita. Hiyo ni nafasi kubwa sana, hilo ni jambo kubwa sana. Kuna wasanii wengi tunaona kwenye show, anaingia kwenye hapana kwenye show, hata unapowaita watu hawana vibe, hawaitiki, hawashangilii, hawafanyi chochote. Kitendo cha kuweza kucontrol ile crowd yote, kucontrol watu wote kwenye uwanja, hiyo ndio tunasema umeweza. Hatuangalii kwanza show ni ya nani. Kitendo cha wewe kucontrol show, kucontrol watu wote ambao wapo kwenye show, watu 30,000, uwanja wa mpira umejaa. Kuicontrol ile crowd yote, kwa control watu, piga makofi, fanya hiki, unaimba, wanaitikia. Ndio maana tunasema Rayvanny amefanya jambo kubwa. Hatujasema Rayvanny amefanya jambo kubwa, amefanya show ya kwake. No. Show kweli ilikuwa sio ya Rayvanny, lakini kitendo cha Rayvanny kuitwa, mbona wasanii ni wengi Afrika nzima hawajaitwa, wasanii kutoka Nigeria, kutoka wapi, hata Tanzania, mbona wao hawajaitwa? Kwa nini aitwe Rayvanny? Hiyo ndio vitu ambavyo tunazungumza sisi kila siku, tunapiga kelele kuhusiana na wasanii wetu kwenda kufanya vile vitu ambavyo Rayvanny alivifanya siku ya Ijumaa. Kuwasimamisha wazungu na kuwapigisha makofi sio kitu cha mchezo. Sio tu wazungu, nyomi la watu kama wale, sio tu nyomi kama lile. Taifa gani? Taifa lenyewe ni Albania. Liko wapi? Barani Ulaya. Tofauti ya Albania ni nini na tofauti ya taifa lingine kama Uingereza? Iko hivi. Mataifa makubwa haya, Ufaransa, German, labda Uingereza, Marekani, wapi, Canada. Asilimia kubwa Waafrika wanakuwa wengi. Hata ukienda Rayvanny utakutana na watu wa Kenya wengi, Rwanda wengi, Uganda wengi, Tanzania wengi, Nigeria wengi, mataifa ambayo wanatufahamu wengi, Zanzibar wengi. Sasa inakuwa haimpi shida sana msanii. Taifa kama Albania, huenda Watanzania ni wachache sana, watu kutoka Afrika ni wachache sana, kwa sababu ni miongoni mwa mataifa ambayo hayana fursa za kazi na vitu kama hivyo. Sasa watu wakiangalia kwenye ile clip, watu wote ni wazungu weupe pale. Sasa kitendo cha Rayvanny kucontrol kile, ndio maana sisi tunasifia, tunasema Rayvanny ametisha sana. Kucontrol ile crown tu, kupewa nafasi na ule mshikaji ni jambo la msingi sana. Wasanii ni wengi sana Afrika, wasanii ni wengi sana Tanzania, wasanii ni wengi sana Afrika Mashariki. Why hawajapewa nafasi apewe Rayvanny? Acheni chuki, acheni chuki. Sisi tunapiga kelele wasanii wetu waende kimataifa kufanya show, hata kama wakipata watu watano, watu sita, watu saba, the way atakavyoendelea kuenda hawezi kupata watu wale wale, atapata watu kadhaa tena. Wewe unahisi watu wangapi kwenye ile crown wamemfahamu Rayvanny walikuwa wamfahamu? Unahisi watu wangapi kwenye ile crown wameifahamu ngoma ya Tetema na walikuwa waifahamu? Wangapi kwenye ile crown wamefuatilia nyimbo za Rayvanny walikuwa wamfahamu? Amepiga hatua kubwa sana. Tuache chuki. Dada yetu Mange, acha chuki kwa vijana wetu. Hawa ni wadogo zako, wasapoti tu. Kuna vitu kweli Mange ukiongea tunasema huku hatuwezi kuingilia. Lakini hivi ambavyo vinafanyika kwa wasanii wetu tuache wafanye kazi. Haina haja kusema kaalikwa sio ni nini. Okay, kaalikwa. So kwa asialikwe. Mbona matamasha yote tunaona wasanii wanaenda kwenye, Rayvanny kazungumza vizuri sana. Matamasha ya siasa ya nini? Mbona wanaalikwa na watu waongei? Wanaenda kwenye Coachella. Kwani wasanii wanaenda kwenye Coachella matamasha yao yale? Coachella lile, tamasha la Coachella lile kubwa duniani. La, tamasha lao kina Burna Boy wameenda Afro Nation. Kwani Afro Nation ni ya Burna Boy yao Wizkid? Si wanaalikwa? Okay, matamasha yanafanyika sio ya Freeman, sio MTV, sio BET. Kwani yale wasanii wanaandaa? Si wanaalikwa? Jambo la kualikwa ni jambo la kawaida sana kwa msanii. Yaani isitokee mtu anawajengea fikra eti oh kaalikwa hamna issue. Wasanii wote wanaalikwa. Tena msanii mwenye matamasha peke yake, mwenye tamasha lake ni Diamond Tanzania East Africa. Yeye ndo ana tamasha. Wasanii wengi wenye matamasha wanaalikwa. Yaani tusikariri hivyo vitu. Wasanii wetu wanatakiwa wafanye vingi. Rayvanny akienda kule hawezi kupata watu kama wale tena. Hiyo ndio point ya watu kumsifia Rayvanny. Hatujasifia kwamba tuseme show ni ya Rayvanny. Tunasifia kwenda kucontrol tu ule umati wa watu wote, kupewa nafasi yeye. Man, sio kitu kidogo. Noize ni msanii mkubwa Albania. Kukuita wewe Rayvanny njoo, ni kitu kidogo hicho. Bwana, hiyo ilikuwa ni kuhusiana na Vanny Boy Rayvanny ambapo amefanya show nzuri sana Albania. Shout sana kwa Rayvanny. Na hisi milango sasa ifunguke ndugu yangu, tukapige show ziwe nyingi sana kule Albania na mataifa mengine ya Ulaya na Amerika.